Yanayofuata yanafurahisha zaidi kwa kundi hili.
Unaweza kucheza Betika kupitia menyu ya Tigo Pesa ikiwa nambari ya kampuni ni 545454. Namba ya kumbukumbu ni namba yako ya simu kupitia menyu ya Tigo Pesa, lakini pia unaweza ukajisajili kupitia www.betika.co.tz. Cheza ili uweze kujishindia mkwanja mrefu kama mnara wa Tigo. Sasa hivi maisha ni wewe mwenyewe ambavyo unataka. Cheza Betika ili uweze kushinda, maisha yako yaweze kuendelea. Karibu sana kwenye Uhondo Magazetini siku hii ya leo. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Jana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliweza kutoa masaa 24 kwa wabunge ambao wamekimbia vikao vya bunge na kwenda Dar es Salaam kula bata. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alitoa kauli hiyo kwamba masaa 24 wabunge hao hawatakiwi kuwepo katika jiji la Dar es Salaam, la sivyo wataweza kukamatwa akidaiwa kuwa wao ni wazururaji kama ambavyo wanakamatwa madada poa. Tumsikilize mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kabla hatujaingia katika Uhondo Magazetini.
Natoa masaa 24 kwa wabunge wote walioko Dar es Salaam kurejea Dodoma. Mbunge anayepaswa kuwepo Dar es Salaam ni yule ambaye ana kibali cha Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asiyekuwa na kibali huyo ni mzururaji kama wazururaji wengine. Kipindi hiki ni hatari na tunawataka watu wanaotoka majumbani kuwa ni wale wanaokwenda kufanya kazi. Hatujaalika wazururaji kutoka mikoani kuja kuzurura. Inawezekana wakahatarisha zaidi maisha ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuambukiza corona. Na Watanzania mnajua kipindi hiki ni kipindi muhimu katika Bunge la Jamhuri, kwani ndio kipindi ambako kuna mjadala wa bajeti dhidi ya mahitaji ya wananchi. Wanahitaji barabara, ndio maana waliwachagueni. Wanahitaji maji, wanahitaji umeme, wanao mahitaji mengi wananchi, ndio maana waliwachagua mwende Dodoma kupigania mahitaji yao na wala sio kuzurura. Kinachonisikitisha, wabunge wengi wametoka kwenye shughuli yao muhimu waliochaguliwa kuifanya na kuja kuwa wazururaji Dar es Salaam, na tena wengine wakiwa sio wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Narudia tena, masaa 24 baada ya hapo tusilaumiane, tutakukamata kama tunavyokamata machangudoa wanaozurura usiku barabarani.
Huyo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Lakini pia vile vile Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai aliweza kutoa kauli kwa wabunge wa Chadema ambao hawajahudhuria vikao vya bunge na kusema kwamba anawataka warejee mara moja bungeni ili kuendelea na vikao vya bunge, la sivyo walipe fedha zote ambazo walikuwa wamepewa kama posho. Tumsikilize Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai.
Wabunge hao popote pale walipo warudi bungeni haraka sana kuendelea na kazi zao. Sasa wale watakaoendelea na huo mgomo wajue baada ya hizo wiki mbili zao kuisha, hawatapokelewa hapa bungeni isipokuwa kama kila mmoja wao atakuwa amefanya vipimo vya COVID-19 na kupata clearance kwamba hawana matatizo. Kwa sababu sisi tuko hapa, wao wanazurura nchi nzima, hatuwezi kujua nani anarudi salama. Kwa hiyo itabidi wapate vipimo kwanza kabla hawajakanyaga geti la bunge kuingia hapa, na haya ndio maelekezo. La pili, wabunge hawa ambao ni watoro huko mikoani waliko, na wananchi wawatambue hivyo, walipokuwa wanaondoka walikuwa wamekwisha kulipwa fedha za per diem kwa wiki mbili, kuanzia tarehe 1 mwezi Mei hadi tarehe 17 mwezi Mei, jumla ya shilingi milioni 110 na laki 160 kundi hilo kwa ujumla wake. Kwa hiyo ukiondoa hawa ambao wameamua kuendelea na vikao hivi ambavyo hatutawadai, lakini nawaagiza wabunge hao kuanzia Freeman Mbowe mwenyewe kurudisha shilingi milioni 2 na elfu 40 aliyolipwa, na wenzake wote hawa kurudisha milioni 2 na elfu 40 ambayo kila mmoja wao amelipwa, kwa vile huu ni utoro wa hiari na hizi ni fedha za wananchi. Kwa maneno rahisi ni wizi na ni mfano mbaya sana kwa viongozi, kwamba unachukua fedha, unalipwa fedha za wananchi maskini hawa, Uwafanyie kazi yao, wewe unaondoka, unatoroka, unajiwekea migomo ambayo haina kichwa na mguu, lakini fedha ile iko mfukoni, ndio unazurulia huko nchini. Kwa hiyo irudishwe hii fedha 2,040,000 kwa kila mmoja wao, lakini kuna waliolipwa milioni tatu tatu. Mheshimiwa Catherine Ruge milioni 3 rudisha. Mheshimiwa Devota Minja milioni 3, milioni 3 Mheshimiwa Joyce Mukia milioni 3, Mheshimiwa Roda Kunchela milioni 3, Mheshimiwa Zainab Musa Bakari milioni 3, Zubeda Hassan Sakuru na wengine wote waliobaki 2,040,000.
Huyu ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai alivyoweza kusema. Ameongea maneno mengi sana, nadhani umeyasikia na umeyaelewa. Sasa karibu ni kujuzi yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo, ikiwa Alhamis ya tarehe 7 Mei mwaka 2020. Jina langu naitwa Fadhili Komba, na nikianza na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku lenye limeandika Spika awabana mbavu wa bunge wa Chadema, awataka warejeshe shilingi milioni 110 walizolipwa, vinginevyo kupelekwa kwa AG. Makonda awatishia kuwakamata, Zitto acharuka. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Watafiti wabaini aina mpya ya virusi vya korona, habari ambayo inapatikana katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Mbunge CCM adaiwa kukamatwa na bunduki 10, ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. CCM Manyara yapongeza wabunge Chadema waliobaki bungeni, habari zaidi ukurasa wa 4. Mbaroni kwa kukutwa amebeba begani meno mawili ya tembo, ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi. Waziri Ummy, tutahakikisha vifaa kinga tiba vina ubora. Aliyekimbia kifungo anaswa kutumikia miaka 30 jela, ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Hali ya usalama mipakani shwari, waziri, ukurasa wa 5 utapata habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Majira. Kunako katika gazeti la Mwananchi lenye limeandika Ndugai aipa Chadema masharti mazito, ni baada ya kuacha kuhudhuria vikao kwa madai ya kujiweka karantini siku 14, ataka wote wapimwe korona wakirejea bungeni warudishe posho, ukurasa wa 4 utapata habari kwa undani zaidi. Mbunge mbaroni akidaiwa kukutwa na nyara za serikali, utaipata habari hii katika ukurasa wa 2 kwenye gazeti hili la Mwananchi. Sakata la kumng'oa meya Ubungo laingia sura mpya, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Sheikh Kilemile afariki dunia, akumbukwa kwa mawaidha bora, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti hili la Mwananchi. Wizara ya Ulinzi yasema mipakani shwari, yaomba shilingi trilioni 2 bungeni, ukurasa wa 2 utapata habari hii kwa undani zaidi. NCCR, wanasiasa wapinzani walivyoibuka kabla ya mwaka 1992, ni wakati wa Tanzania kuingiza kusafirisha mafuta, ukurasa wa 9 utapata habari kwa undani zaidi kwenye gazeti hili la Mwananchi. Katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika mbunge akutwa na silaha 16, risasi 536 katika kabati la nguo. Janga la korona, hoja 6 za Magufuli zinazotikisa dunia. Ndugai, wabunge Chadema watarudisha posho, habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Hatua za kudhibiti korona za leta kasheshe Kenya, habari hii utaipata katika ukurasa wa 21. Vijana 20,143 wapata mafunzo JKT nchi shwari, ukurasa wa 2 utapata habari kwa undani zaidi. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nikikamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenye limeandika Spika atoa masharti magumu Chadema, awataka waliotangaza kukaa nje ya bunge kwa wiki 2 kurudi bungeni haraka, watakaogoma wiki 2 walizojipa zikiisha hawatapokelewa hadi wapimwe korona. Adai Mbowe anaendesha mambo kama kiranja wa sekondari, asema wabunge hao walishalipwa zaidi ya shilingi milioni 100 za posho, awataka warudishe, wakishindwa atawakabidhi kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Habari zaidi ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mtanzania.
Fikra ya Kinifu. Makanisa yatoa mwongozo mpya wa ibada. Habari zaidi katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Kunako gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe limeandika adaiwa kuua mama kwa panga kisa ugumu wa maisha, mbunge mbaroni kwa tuhuma za ujangili, polisi wadai kunasa chumbani kwake bunduki 16 na risasi 536, nyama inayodhaniwa ya wanyamapori kilo 36. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe. Ndugai aagiza wabunge watoro warejeshe posho, Makonda atoa saa 24 wakamatwe da. Habari zaidi ukurasa wa pili na wa saba katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mbowe wakaidi watavuna ukaidi wao. Habari zaidi inapatikana katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Yanga yaandaa mambo mazuri. Nikiachana na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, nikishika gazeti la Tanzania Daima Sauti ya Watu lenye limeandika Makonda achafua hewa, atumia lugha chafu kuwasambaratisha wabunge Chadema, Zitto Msigwa wamtolea uvivu wajibu mapigo, mbunge wa CCM anaswa na nyara za serikali. Habari hii pia imeandikwa katika gazeti hili la Tanzania Daima Sauti ya Watu. Simanzi vilio miti mingi akizikwa da, watu 6 wafa ajalini Pwani, waliotumia milioni 22 wapewa siku 3 kuzirejesha. Ukurasa wa pili utapata habari kwa undani zaidi. Vifo COVID-19 sasa kufanyiwa uchunguzi. Ukurasa wa 8 utapata habari kwa undani zaidi. Afungwa maisha kwa kubaka mtoto wa miaka 6. Ukurasa wa pili utapata habari kwa undani zaidi. Dr. Mwakyembe TFF pigeni hodi FIFA. Kunako gazeti la Uhuru lenye limeandika Mbowe maji shingoni, mimea 7 safi kwa kujifukiza ni hii. Ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi. Ndugai awataka waliogoma kurudisha posho. Ukurasa wa 3 utapata habari kwa undani zaidi katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. BAKWATA yamlilia Shehe Kilemile. Ukurasa wa 3 utapata pia habari hii kwa undani zaidi. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ndani, imeandika hivi pia gazeti la Uhuru ukweli daima. Kunako gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari nyingi za kimichezo, lenyewe limeandika wachezaji Yanga watema mikwara, Papi aonyesha vidole viwili. Ukurasa wa pili utapata habari kwa undani zaidi. Mtihani Simba Yanga upo hapa, ukurasa wa pili utapata habari hii pia kwa undani zaidi. Kumbe siri ya Kagere iko Taifa, ukurasa wa 3 kwa undani zaidi wa habari hii. Zana kwa Tonombe Mkude ajiongeza, imeandika hivi gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo huandika habari nyingi za kimichezo zaidi. Msome Shishi Mbindani akifunguka juu ya kauli ya JPM, ukurasa wa 5 utapata habari hii kwa undani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linanifikisha tamati kwenye Uhondo magazetini siku hii ya leo. Magazeti mengi, habari kubwa leo hii ni kuhusiana na spika kuwabana mbavu wa bunge wa Chadema, limeandika hivi gazeti la Majira. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika Ndugai aipa Chadema masharti mazito, ni kuhusiana na kile kitu ambacho spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa amekisema jana. Hii ilikuwa ni Uhondo Magazetini na mimi naitwa Fadhili Komba. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa habari mbalimbali ili uwe mtu wa kwanza kupata kila habari kubwa ambayo tunakusogezea. Usiache kusubscribe, like, komenti na kushare. Jina langu naitwa Fadhili Komba.